Mioto hatuna jambo dogo, wanatujua. Uliza kijana yoyote anaelewa Mioto hatuna. Jana tumekata umeme, striker kutua tu Matundasi, umeme hamna. Leo tunaleta mvua Mioto.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbweni Media? Nipo na timu ya Mioto FC na mbele yangu ni kapteni wa timu hiyo Bwana Hussein. Hussein, mmejipanga vipi kuikabili Stone City kutokea Makongorosi?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa majina naitwa Hussein Nuru. Kwenye game ya leo tumejipanga ipasavyo, pia tumejipanga kwenda kupambana ili tuweze kushinda katika mchezo huu. Tumejipanga kikweli kweli, yani tupo serious na hii game, na ndio maana hii game tunaitafuta na kwamba tunautaka leo kwa namna yoyote.
Na naona mna vibe sana, lakini pia Stone City wamejipanga kwa namna yao. Kipi cha kuambia Stone City?
Sisi tu wapinzani wetu ambacho tunaweza tukawaambia kwamba wajiandae, waandae vikapu vya magoli, maana leo ni leo, hamna siku ambayo itakuja kutokea kama hii.
Mnahisi mnaweza mkafanya kama walivyofanya Bwawani jana?
Jana bwana wamefanya ni mambo mazuri sana, lakini yale ni madogo. Sisi tutafanya zaidi ya hayo. Lazima tushinde magoli mengi na tuondoke na ushindi, na ushindi utabaki hapa hapa nyumbani na kombe ni la kwetu.
Unaahidi nini sasa mashabiki wa Mioto FC, kwa sababu naona mtaani huko wamezagaa, watu wana vibe vibaya mno?
Mimi nawaahidi mashabiki zangu wajitokeze kwa wingi uwanjani ili waweze kutupa hamasa ili tuweze kushinda katika mchezo huu wa leo, na pia nawaahidi kwamba sisi leo lazima tushinde kwa namna yoyote ile, tutashinda tu.
Sisi kama sisi, nikiwa kama captain wa timu, nikiwa kama mhamasishaji wa timu yangu, leo kuna balaa uwanjani. Nachowasisitiza washabiki wangu, wapenzi wa Mioto, watazamaji watakao kuwepo uwanjani, mimi kama captain naahidi mazuri atakao kuja uwanjani.
Mmejipanga?
Nimejipanga vizuri, maana hatujaja tu kucheza, tumekuja kufurahisha, kuburudisha, kila kitu kitakuwepo uwanjani. Kwa hiyo show uwanjani, kila kitu tunamaliza.
Ate?
Yeah.
Okay. Vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu, cha kwanza waelewe kuwa mechi ya leo ipo serious. Mioto tunaishusha mvua leo. Watazamaji wote waje pale waione Mioto. Wale wote wanadharau, kuna watu wengi sana wanasema Mioto imekuja kufurahisha uwanjani. Hapana, tupo serious, tunautaka. Hadi ukiangalia bendera tumekwambia tuna nini?
No.
Tunautaka.
Kwa hiyo hii mvua ni nini?
Mioto hatuna jambo dogo, wanatujua. Uliza kijana yoyote anaelewa Mioto hatuna. Jana tumekata umeme, striker kutua tu Matundasi, umeme hamna. Leo tunaleta mvua. Mioto hatuna jambo dogo.
Kwa hiyo Bwawani jana wameleta, mmekata umeme, leo Mioto mvua.
Sio bwawani kushusha striker moja tu umeme ukakata Matundasi. Elewa hilo.
Lakini umeme umekata asubuhi.
Limefika saa ngapi? Umeme umekata saa ngapi? Striker alijatoka, yani gari lililolileta halijulikani, ila limetua asubuhi Matundasi, umeme hamna.
Striker la Mioto hiyo.
Leo siku ya Mioto tumezima jua, tunaita mvua, wachezaji wacheze wakiwa wamerelax, hatutaki joto. Elewa hilo dadangu, sisi ndio Mioto, hatuna jambo dogo.
Zama za kufungwa fungwa matunda sasa hizi hatutaki.
Zimeisha.
Zimeisha.
Achia hao wengine.
Tumeachia hao.
Sisi Mioto tumekuja kuonesha.
Kila siku wa kufungwa fungwa sisi hamna.
Unawaambia nini kaka zenu? Maana Matunda si mechi ya kwanza kabisa walitoa draw.
Wao ni wazembe siku zote, always wapo hivyo, wapo kimaslahi zaidi. Ila sisi hatujaja kihivyo.